Jina naitwa Salma Omar, natokea Fuoni Mambo Sasa, lakini nimefika hapa nimekutana na changamoto za kituo cha daladala. Kwa kweli kituo cha daladala kusema kushuka Kijangwani kwa mtu kwenda Tobo la Pili ni mbali sana. At least tuongezewe hichi kituo cha hapa wapi Kisonge, basi kwa mpaka Tobo la Pili afadhali. Kuna wengine wagonjwa, kuna kina mama wajawazito, na hasa sisi wakina mama tuna matatizo mengi. Kwa mwendo huu ni mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali na sisi lazima itufikirie. Ushanifahamu? Kwa mwendo wa kutembea hapa mimi mpaka nifike Tobo la Pili si mwendo mdogo, nikitizama na hali yangu. Changamoto tunazokipitia za vituo, useme changamoto za Tobo la Pili walivyoziondosha haina tatizo, kwa sababu ndio majumba ya watu, unasema tunakera watu wafanya biashara. Lakini hapa Kisonge at least ingekuwa ni tayari hatua japo ngapi tumesogezwa. Ushanifahamu? Leo mtu shuke Kijangwani ama ukashuke hospitali, bado hapa bado kabisa serikali haijajipanga. Kwa hiyo tunaomba serikali ituhurumie kwa hivi tatizo lililotokea hili. Kwa kweli tunapata tabu. Mama una mtoto, una mizigo, at least unataka kwenda bandarini unawaza, unataka kwenda darajani unawaza nianzie wapi? Leo mtu unaenda zako hapo Tobo la Pili, huwezi. Sasa hapa tunaotoka nyumbani mtu umejipanga utafuta. Kwa kweli hiyo hali ni ngumu, hatuwezi kuizoea. Japo tunaamua Wazanzibari tumezoea mizigo nini, lakini kwa hili halizoeleki na wala hatuwezi kulizoea. At least kama serikali imejipanga, kuna labda usafiri mwingine umetuwekea, basi kwa sasa watuonee huruma. Naomba na uwepo wa usafiri. Ushanifahamu, lakini kwa sasa tumechoka na tushachoka kwa hii hali. Jana na leo tu, lakini tuko taabani. Hatuwezi, mwendo ni mrefu. Jioni mbona kulikuwa kuna maandamano makubwa pale Kisonge. Mwisho nikasikia kuna mama amejifungulia Michenzani Mall pale, mama mjamzito. Sasa uone hii peke yake ni matatizo, sababu na sisi wanawake ndo kabisa mapresha tunatembea nayo tu mikononi. Ukiwaza zahma za watoto, uwaze zahma za nyumbani, ukisha utizame zahma za usafiri. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi itufikirie, ili ni tatizo kubwa. Umbali wa Kijangwani mpaka Tobo la Pili ni mbali. Tusogezewe kituo japo Kisonge, yasipaki magari, lakini tushushwe aende zake Mnazi Mmoja pale kidogo, hatua inakuwa tushasogeza. Lakini kwa kutoka huku mpaka ni hatua kubwa sana. Hata ni daladala tu zikiwepo zinatosha. Kama zikiwepo na bajaji wanaotaka kusogezwa kwenda bandarini, bodaboda wanaweza wakawaombea wawepo, kwa sababu hizo bodaboda pia changamoto. Leo mimi na shilingi 1000 tu nimeshuka hapo 500, 500 nishaeka ya kurudi. Sasa hapo nitafute 500 kunitoa Kijangwani kunipeleka, sina uwezo huo. Lazima tufikiriwe na serikali.
Mimi kama Shabani Yusufu, mzaliwa wa kijiji cha Komkole B, nimekuja kushangaa kama machinga tunahamishwa asubuhi asubuhi. Tumekuja kuangalia, tukija kuangalia kuuliza kuna shida gani, tunaambiwa kwamba hapa hatutakiwi kufanya biashara. Ikabidi tukapigwa kwanza, kama mimi nikapigwa faini ya shilingi 10,000, nikaja na kuhamishwa, nikaambiwa kwamba sionekane kwenye huo mtaa. Basi kama hilo, bila shaka sisi tukabidi tukubaliane nayo kwa sababu hatujaelewa chochote. Hatujaelewa chochote kilichotokea mpaka kuja kufikia pale tumehamishwa tu bila kuelewa chochote kilichotokea. Changamoto tulizozipata ni kutwa kuwa kwamba mtu hujafahamishwa afu unakuja kufanya nini? Unakuja kupigwa faini ukionekana, kati kila siku tunafanyaga kazi.